Mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Swahili. Kwa hiyo siku leo tunaangalia udanganyifu mkuu kwa wengi. Watu wengi wamedanganywa kitu gani? Hebu tufungue siri tunapoendelea na mfululizo wa kujifunza Biblia kila siku. Leo tunaenda kuangalia kitu cha muhimu sana, hasa tunapoangazia mambo ya msingi kujiandaa na ujio wa Yesu Kristo. Ukweli kuwa kwa nini wengi hatuamini? Kwa kuwa tumekubali kudanganywa na mwovu. Kwa hiyo kuna udanganyifu ambao umetokea, ambao mtu amedanganyika kiasi kwamba imekuwa ngumu kwa mtu kuamini, ni kwa sababu ya uongo ambao umekuwa mwingi. Leo tuangalie ni kwa nini sababu inawafanya watu wengi wasiamini. Ukweli kwa kila kitu kina kiini. Mwanzo mwa kuumbwa kwa ulimwengu, Mungu alitamka na ikawa. Sasa wadudu umeingia kwa alipotamka kufanya kitu na kumaanisha ya kwamba imekuwepo dhana ya uibukaji ambayo imesababisha watu wengi tusiamini tena, ya kwamba tunaishi maisha ambayo si ya kwenda kwa imani bali ni kwenda kwa kuona. Kwa nini? Kwa sababu udanganyifu umeingia taratibu. Mwisho wa siku, dhana kubwa inayoonyesha mtu akiangalia wanyama anachokumbuka ni kwamba ni uibukaji. Dhana ambayo imepelekea kwamba kila kitu kinapotokea kutoka katika maisha aishi kwa imani bali kwa kuona. Mfano, Mungu akiambia nitakubariki, akiambia Mungu nitakulinda, akiambia nitakupigania, yeye haamini, anaamini ni kitu ambacho kinajitengeneza kwa muda mrefu. Mungu hawezi kumfanyia kitu ndani ya muda mfupi, hivyo anaweka mipango akitegemea muda, anaishi kuangalia muda zaidi kuliko kuishi kwa imani. Elimu si mbaya, ila imeharibiwa. Ukweli useme kwa upendo, elimu ni nzuri na elimu ni muhimu, ila shetani akaleta elimu kwa uongo na kutokea wazo la dhana ya uibukaji ambayo imeathiri mtazamo wengi kuishi kwa imani. Na kama watu wengi kwa sasa hawaishi kwa imani bali kwa kuona, ni kwa sababu ya elimu iliyoingizwa. Elimu ilikuwa lengo lake ni zuri, lakini mwisho wa siku imekuja kutuletea jambo ambalo halikuwa na hali nzuri kiafya ya afya ya kiroho, na maanisha kwamba watu wengi sasa hawaamini, ni kwa sababu ya dhana ya uibukaji, evolution. Imepelekea watu wengi sasa hawaishi kwa imani, hawaamini. Mungu akisema nimekusamehe dhambi zako, hawezi kuamini mpaka apitie vipengele fulani vya maisha, mpaka afanye kitu fulani. Hawezi kuamini akiomba tu Mungu anamsamehe. Anaamini kwa sababu ile dhana ya uibukaji, vitu vilibadilika kwa muda mrefu, kadri wanavyodai hao ambao wamekana kwamba kuna Mungu, nao ni wapumbavu pia, ya kwamba sasa Mungu akisema nimekusamehe haamini, Mungu akisema nitakuokoa haamini, Yesu akisema anarudi haamini. Yaani mpaka aone vitu, mpaka anategemea vitu vibadilike kawaida. Kwa hiyo kuishi kwa imani hakutegemei mfumo huo ambao shetani aliuingiza, japo lengo la Mungu alitaka elimu iwe nzuri, iwafanye watu kuishi maisha ambayo yatawafanya kujitegemea na kuishi maisha mazuri. Lakini shetani akaingiza dhana ya uibukaji ili watu wamuondoe Mungu katika fahamu zao, na ndio maana wengi hatumwamini Mungu na tunaishi maisha ambayo ni ya maovu kwa sababu Mungu ameondoka, ni kwa sababu hatuna imani tena, imani imeathirika. Ndio maana Yesu alisema, je, mwanadamu atakapokuja ataikuta imani duniani? Ni kwa sababu mambo yamekwenda hovyo kadri siku zinavyokwenda, imani inapotea, na ndio maana hofu ya Mungu inaondoka katika macho yao, macho na masikio na mawazo ya watu. Mungu ndio chanzo cha kila kitu, mtegemee yeye, acha kutumia akili zako mwenyewe. Hiyo ni sana kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5. Kama katika njia zako zote umkiri yeye. Amini ya kwamba Mungu ndio mwanzo wa kila kitu katika maisha yako. Hata kama unapitia kipindi kigumu kiasi gani, amini Mungu anajua kila kitu. Hakuna kitu kinachofanyika katika ulimwengu Mungu ambacho hana taarifa nacho. Hata kama mtu angekwenda kufanya dhambi kiasi gani na sehemu gani, hata kama Mungu anasema huyu amemwacha, Mungu hawezi kumuokoa. Hapana, kila kitu kinachofanyika Mungu anakijua. Kila kitu kinachofanyika Mungu anaweza kukibadilisha. Kila wakati mgumu unaopitia Mungu anaweza kufanya kitu kizuri kutoka katika kiovu, kutoka katika msiba Mungu anaweza kaleta furaha, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye alitoa vitu katika giza akaitengeneza dunia kwa katika nuru. Tukumbuke habari ya uumbaji. Ni vitu vingi vilikuwa katika hali ambayo ilikuwa haieleweki, lakini Mungu alitamka kutoka kwenye giza ikawepo nuru. Maji yalikuwa yamejaza uso wa ardhi, na Mungu akatoa kutoka katika uso wa ardhi yale maji yote yaliyokuwa yamejaza, akatenganisha nchi kavu na bahari. Lakini bado Mungu akaendelea kutengeneza vitu mbalimbali, akatengeneza miangaza miwili, mkubwa na mdogo, akaupa kila mmoja majira yake, akatengeneza wanyama, akatengeneza ndege, akatengeneza samaki wa baharini, tena kwa kutamka na kila kitu kikawa. Dunia ilikuwa ni nzuri, lakini uzuri wa Mungu haukuishia hapo. Akaenda kwenye bustani. Dunia ilikuwa nzuri, lakini Mungu bado akatengeneza bustani ambayo tunaita bustani iliyokuwa Eden, na mabustani ya Eden. Kwa hiyo jambo mtu kuza Eden ni wapi? Lakini ukweli ni kwamba Mungu alitengeneza kila kitu katika uzuri, wanyama wa kufugwa wote, wanyama wa mwituni wote, katika hali ya uzuri, hamna ugomvi, kila kitu kilikuwa kizuri. Hebu piga picha katika uumbaji wa Mungu, mambo jinsi yalivyokuwa, kila kitu kilikuwa kizuri, lakini mambo yalivyoenda ni kwamba mambo yameharibika. Lakini tukumbuke mwanzo wa kila kitu ni Mungu. Mungu ndiye aliumba kila kitu na Mungu ni mwanzilishi. Hata kama mtoto amezaliwa kwa bahati mbaya, lakini Mungu ameruhusu kuwepo, kwa hiyo hakuna kitakachoharibika. Watu wengi wamefanikiwa katika maisha yao ni kwa sababu wameamini kama Mungu anaweza kufanya kitu. Lakini mafanikio sio vitu, mafanikio ni jinsi ambavyo unaweza kuwa na amani duniani. Mungu akijalia nafasi, angalia jinsi kwa nini watu wengi hawaliziki katika maisha. Na ni kwa sababu tunahitaji kujua kama Mungu ndiye chanzo kila kitu, ndege, wanyama, japo kwa watu wengi wanaishi mijini ambako wameacha kuona vitu vya asili, lakini hebu kuwa na muda kutoka nje na kuangalia vitu vya asili, urudishe picha taswira ya Mungu kama Mungu yupo muumbaji. Anaweza akakuumbia maisha mapya, anaweza akabadilisha tabia yako mbaya, ambapo unaweza ukahisi hakuna anayekubali, kila mtu katika jamii anakuchukia na kukuhisi wewe ni mwovu kuliko kawaida, kwa sababu wameyatambua maovu yao japo ya kwao haijulikana. Lakini Mungu anaweza akakutengeneza. Alitoa kutoka katika walio wevi akawatengeneza wakawa watu wazuri, kutoka katika majambazi akawafanya kuwa watumishi wazuri, kutoka kwa waliokuwa wauaji akawafanya kuwa manabii na kuwa makuhani wake. Kwa hiyo Mungu anaweza kukutumia kwa namna yote. Kutoka katika makahaba waliokuwa wamedharauliwa na kila mtu wakawa warithi wa ahadi za Mungu. Kwa hiyo unaweza kuwa mtu tofauti kwa kuamini kama Mungu ndiye chanzo cha kila kitu. Acha kuhangaika kujibadilisha, hebu jitoe kwa Mungu. Sema Mungu, ninakuja kwako kama nilivyo, unaweza ukanitengeneza na naweza akabadilika. Usiwe mpumbavu. Mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Usiishi kana kwamba hakuna Mungu na kumkataa Mungu katika fahamu zako, bali katika kila njia na nyanja zako zote mkilie. Kwa hiyo katika sehemu zote za maisha, kili kwamba kuna Mungu, kili kama Mungu anaweza kufanya kila kitu. Kila sehemu ya maisha yako, kama umekuwa unamtenganisha Mungu na kazi, tambua kama Mungu akuweka hapa duniani kuishi, kujenga nyumba, kuendesha magari, then over unakufa. Hapana, lengo la Mungu kwamba amekuruhusu uzaliwe, kwa nini akuruhusu upotee? Ameruhusu uzaliwe ili kupitia ya maisha uandaliwe uweze kuishi maisha mengine hapa baadaye. Kumbuka tunapokwenda mbinguni hakuna mtoto mwingine anazaliwa, ni hawa hawa ndio wanahamishwa kwenda mbinguni, hakuna mwingine. Kwa hiyo sisi ndio tumepewa nafasi ya pekee na upendeleo kama tuweze kuurithi uzima ule mwingine. Hivyo kama umezaliwa duniani, nafasi yako ya kuokolewa ni kubwa, na Mungu ana mpango na wewe uishi maisha ya milele. Lakini dunia na ibilisi muovu Mungu amefanya ulimwengu, na mwisho wa siku mambo yameharibika na watu wanaishi kama wanavyotaka, watu wamemkataa Mungu katika maisha yao. Sio mtu wa dini kanisani, ila kwenye kazi ni kazi. Kama umeamua kuwa mfuasi wa Kristo, basi jikanye nafsi, usitafute namna ya dunia, mfuate Kristo kila sehemu ya maisha yako. Hakuwa na kosa. Kila maisha ya Yesu aliyoishi yalikuwa na ukamilifu. Alipokuwa seremala alikuwa na ukamilifu, alipofanya kazi zake zote alikuwa na ukamilifu, alipokuwa katika uponyaji aliponya katika ukamilifu. Basi hata wewe unavyokuwa Mkristo wa kweli, kama ni kiongozi, kama ni askari, kama ni nani, usiseme mimi ni askari, kuna sehemu ni takti kama mtu ambaye sio Mkristo ili nifanye kazi. No, kumbuka kama umeamua kuwa askari, kama umeamua kuwa mwanajeshi, kama umeamua kuwa mtu namna yote, kama uko mbeba mizigo, kama umeamua kuwa mfanya biashara, tambua wewe ni Mkristo. Katika biashara yako yote Mungu atakuuliza Kristo alionekana wapi? Unavyokuwa askari, mtu anaweza kumuona Kristo. Unavyoenda kucheza mpira, wewe ambao unasema unacheza mpira, mtu anaweza kumuona Kristo. Unacheza games, mtu anaweza kumuona Kristo. Mungu anaweza akakuita Mkristo katika sehemu yote uliopo. Acha kuigiza na kusema watu wanasema tu hawajui mambo yakoje, lakini ukweli halisi ni kwamba utadhani tunaigiza, lakini mwisho wa siku utapotea. Kwa lazima ujue ya kwamba unamhitaji Mungu katika kila sekta ya maisha yako. Huo ndio ukweli halisi, na hiyo itakusaidia. Jiandae, Yesu anarudi. Yesu anarudi ndio kiini chetu cha masomo yetu ya kila siku, kujiandaa kwamba Yesu anarudi, na anaporudi anakuja kumchukua nani? Haji kutoa hukumu kwamba wewe ulikuwa mwovu, ulikuwa hukumu itatolewa tukiwa ngali tuko hai. Kwa hiyo inabidi kila siku kujikabidhi kwa Mungu. Leo umefanya maovu gani unayajua? Kaa chini, tubu na amua kubadili njia zako. Rudi kwa Mungu 100%. Mpe moyo wako, mruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yako. Bila hivyo hakuna namna yoyote ambayo utaweza kusonga mbele. Jitahidi kumtumaini Mungu, jitahidi kumtumikia Mungu, jitahidi kuishi kwa ajili ya Mungu. Fuata njia za Mungu, acha kufuata njia ambazo sio za Mungu. Hiyo itakusaidia kuishi maisha makamilifu. Ukweli ni kwamba tunamhitaji Mungu kila siku. Ukweli ni kwamba tuna udhaifu kila siku. Ukweli kama Mungu anatuhitaji kila siku atuinue kutoka katika hali ya uangamivu na kuja katika hali ya uzima. Kwa hiyo ndio maana wewe umepewa nafasi ya kusikiliza ili uweze kufanya badiliko katika maisha yako. Usijipe tumaini ya kwamba ipo kesho, kesho yako huijui. Sikutishii kwamba utubu kwa sababu unaogopa kufa, bali tubu kwa sababu umemkosea Mungu, unahitaji msamaha wa Mungu, unahitaji kuishi maisha ambayo yana amani, kuishi kati ya wewe na Mungu. Hakuna dhambi yote inayotenganisha, hakuna chochote ambacho kinakutenganisha. Kwa hiyo nakushukuru kutazama, kumbuka kusubscribe na kushare video hii ili Mungu aweze kukusaidia. Aweze kukusaidia kila siku kuweza kusikiliza, kwa sababu ukisubscribe ni kwamba utapata notification hapo upload, lakini ukiacha yote sawa, yote yanawezekana na Mungu akubariki. Amen.